Ni kukaribishe tena mtazamaji wa Manara TV. Awali ya yote, habari za asubuhi. Ni siku nyingine nzuri kabisa na tulivu nikiwa na Lina Yanga baada ya mchezo wa kwanza kati ya Young Africans dhidi ya Kinondoni Municipal Council KMC usiku wa jana katika uwanja wa Azam Complex. Bwana Lina,
Nakusalimu kwa goli 5.
ndio hiyo salamu ambayo Lina ameniambia ananipatia siku hii ya leo. Karibu Salamanda.
Asante. Kwanza yani tunakusalimu kwa goli 5, magoli yaendelee.
Hii maana yake nini? Magoli yaendelee. Ndio ligi imeianza.
Yani ligi tumeianza, naye kaa kileleni, ujue sisi hatujacheza. Yani
Hii kitu imetoka wapi kwamba mtu yote anayeongoza ligi basi ujue Young Africans hajacheza?
ndo hivyo sasa tuliwaambia screenshot mapema na nili msimamo wa ligi. Haya, mkikataa imekula kwenu. Sisi ndo hivyo tushatanguliza, tushampiga mtu 5. Da, yani kama mnaona 5 ni ndogo, zifanyeni chapati.
Afu uone.
Afu uone.
Azizi Stephen Key.
Azizi Stephen Ki. Is he Azizi knowing English? Because this, Manara is the big TV.
Yeah, sure.
So you should send even to other players. They feel proud that there is supporters who know English can support them, and they know the language.
Azizi understands English and say whatever you want to him, then we'll send direct the message to Azizi Ki.
Aziz Ki, let me first send the message to him. For sure, his performance now is coming. The Aziz Ki that was at ASEC Mimosa is more than when he was at ASEC Mimosa. We are seeing a new Aziz Ki. You cannot compare him like at the past season, last season. We see Aziz Ki who is new in every match. He wants to score, he wants a goal, so that to assure us supporters and the management that the money we had signed the contract to him, it did not go for nonsense, and he is working for it. So I appreciate, I salute you, Aziz Ki. You are doing a job now. We are appreciating everyone who speaks of you, who speak of you.
Yes, ni English hiyo kutoka kwa Lina Yanga. English ina flow yenyewe. Unajua unapokuwa shabiki wa Young Africans hauishii tu kuwa shabiki, bali unakuwa shabiki msomi ambaye unaweza kuambia lolote lile ambalo linafaa kwa wachezaji wako. Pengine Lina, mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wanatamani sana kumuona Pacome Zouzoua akianza katika mchezo wowote. Kilikuwa kilio cha wanayanga wengi wengi kweli kweli. Siku ya jana Pacome Zouzoua amecheza dakika zote 90. Bwana, unamzungumziaje Pacome?
First of all, I think today we have a lot of time. We talk each prayer. Every prayer will classify his performance here of yesterday. Coach Nabi will say him in deeply and total will classify him and analyze him. The performance of Pacome is very nice. Afu kitu ambacho mimi nimependa kwa Pacome, unakumbuka lile goli alilofunga? Yani ni mtu ambaye, yani unajua kuna wachezaji sawa wanacheza football, lakini kuna vitu vingine wanakosa. Let's say kama niliwahi kusema love is sweet oh, but money when enter inakuwa sweet zaidi.
Love is sweet.
But when money enter inakuwa zaidi. Yani miaka kawimbo utakarudiaga zaidi.
Okay. Nilikuwa sijui kwamba love is very sweet, lakini hela inapoingia more sweet, eh?
Is more sweeter.
Okay. Kijana chukua hiyo.
Kwa hiyo sasa Pacome anacheza mpira but still anatumia akili sana na ni mtulivu. Kwa hiyo ni kuwapata wachezaji kama hao, kama Pacome ambaye anacheza mpira, Mungu amempa kipaji cha kucheza but still anaona niweke wapi kwa niweke pass fulani kwa wakati gani kwa mtu fulani, yani kwa wakati gani sahihi. Ni kitu ambacho ni cha kuappreciate. Yani Pacome ni mchezaji mwenye utulivu sana, ana utulivu akiwa golini, akitoa pasi. Yani na hivi watu wameenjoy, wamefurahi jana kumuona, wakasema huyu Pacome, na Pacome I assure you atatoa assist nyingi sana msimu huu, kwa sababu namuona mtu ambaye ni wa kulisha, anafunga. It's like tumsifie, tumcompare like Chama. Ana play roles kama za Chama. Nimsifie kidogo au Makolo, lakini ngoja ni
Unadhani kocha Gamondi anapata wapi ugumu kuwa na mchezaji kama Pacome, kuwa na mchezaji kama Aziz Ki, kuwa na Maxi Nzengeli? Wewe kama kocha, Hivi kichwa kinakuuma kiasi gani wote kuwachezesha katika namba moja?
That's why unaona kama umeshafuatilia mechi almost mechi kama tatu hivi ame rotate, amewarotate wachezaji. Alikuwa anamwanzisha nani, Dickson, alikuwa anamwanzisha nani, I mean na huyu hapa Mwamnyeto na nani sijui beki gani Baka, but now hii mechi amerotate akamwanzisha Dickson Job na Baka. Kwa hiyo anaona jinsi gani wanafanyaje, wana collide, ni jinsi gani yani option kubwa, atapata option kubwa katika kuandaa kikosi chake. Ataanza na wacheza na beki gani ambao watakuwa sweet kwa kuprovide matokeo haraka. That's why unamuona ana rotate. Alikuwa Lomalisa anacheza upande wa fullback, amemwanza Kibabage nanili hii mechi. That's why unaona yani ana uwanda mpana wa kupanga vikosi vyake. Na still kocha Gamondi mimi ninachompenda, you cannot compare him with Professor Nabi, kwa sababu Professor Nabi alikuwa na mpira wake, lakini ule mpira ulikuwa ni wa slow motion. If you remember hata Aziz Ki, it was not speed as you compare to now. Sasa hivi ana speed, ana mentality kubwa ya kufanyaje, ya kupeleka mashambulizi, anakuwa na spirit ya kufunga. Yani ni mpira wa kasi ambao yani muda wowote mpira wa kasi utakupa matokeo, tofauti na wa kocha Nabi. Yeah, siwezi kumbeza, alitufikisha sehemu fulani. It takes us to a certain determination. And as by now we are focusing at the Champion League, although these trophies we need them in the NBC, but we are focusing at the Champion League so that we can reach even to the final and we make the history, as we start the history and we end the history. Yeah.
Asas Djibouti ameishuhudia Young Africans ya NBC kwa mara ya kwanza kabisa siku ya jana. Ana takriban siku mbili kama wewe tu za maandalizi, leo pamoja na kesho kabla ya mchezo wa marudiano. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Kwa kweli tutarajie mchezo sasa kama hapa tunaona wachezaji wameamka. As you see last time Hafiz Konkoni was his goal was refused as my eyes saw seen so ilikataliwa lile goal, and I was to die yesterday if they could refuse that goal because it yeah, I was to die.
Unakufa jana.
I could just sleep in the pitch and say, this is not fair. Let's put fair in football. If they could refuse that goal, because last time it was refused. Why so they are refusing his goal again while he wants to show us that he can score, he can do the best, even if he cannot wear the shoe of Mayele, but he can do the best he can. Hivyo na tuna nani Hafiz Konkoni, I think ni swala la muda tu, tumpe muda au Asas Djibouti in case akaanza watambulia cha moto, kwa sababu yani ni mchezaji mzuri, anajua kucheza kwenye box lake, ni tofauti na Musonda na Clement. Musonda ni winga, anaweza akacheza kama winga ya, anaweza kuofa vitu vingi, lakini sio yani hajakaa kimfumo wa striker striker sana, hawezi kukaa kwenye boxi, yani hajui kujiposition, lakini Konkoni anaweza kujiposition, na hisi kocha Gamondi anakuwa anamsomesha mchezo kwamba mchezo huu inabidi uwe hivi, in case anampa dakika chache ili ikitokea akampa dakika nyingi awe na uchu wa kufanya vizuri, kwamba mimi sijapewa muda, napewa dakika chache, in case nikapata muda inabidi nionyeshe the best, the good thing which I should offer to people, to younger supporters so that they should be happy. Kwa hiyo ni hivyo, na Clement ana utulivu kivile, but ni striker mzuri, kuna vitu wanamjenga, I think so atakuwa striker mzuri hivyo. Kwa hiyo sasa wajipange. Sasa tumeshaona kikosi kizima, every player has participated, we have seen uwezo wake tumeuona. Kwa hiyo wajipange kama hawa hasira tulizozitoa kwa KMC, kama yule nanili afisa habari wao alivyosema, Eti mimi naitaka nanili hiyo nanili Yanga. Hebu tumsikitie kidogo.
Lakini itakuwa alijipanga, ndio maana alikuwa anahitaji Yanga.
Da! Au ndo maana alitumbuliwa. Nasikia wana msemaji saizi KMC.
Yupo pale, kuna mtu anaitwa Khalid Chukuchuku.
Ehe, ali chukuchuku, ndo maana yule dada anaongea vitu ambavyo hajui.
Hajui.
Anapayuka. Huwezi kupayuka vile ukabakizwa kwenye nanili ya cheo cha uafisa habari huko ni kupayuka. Utaisemeaje Young Africans timu kubwa, wakubwa zako vile? Nimsikitikie sasa dada. Wewe ni mwanamke mwenzangu, ila ngoja nikusikitikie.
Neno lako kwa timu ambazo bado hazijakutana na Young Africans Kwenye NBC na tumalize, unatamani kukutana na nani, Otoho ama Al Merrikh, ambapo unaona nafasi yako itakuwa wazi kabisa kushiriki mashindano ya kimataifa kwenye group stage?
Me, all I can say, because now we have a good squad. Any team which will come in front of us, we are ready to score it, we are ready to get results because our target and the players of Young Africans, I'm proud of them because when they come to play in Yanga, they have the spirit of loving their team. They have the spirit that their supporters, they are supporting them even when it is raining, when it is sunshine, they support them very sincerely. As he was saying that, as he was interviewed yesterday, he said that I have experienced a different football since when I was here in the land of Tanzania, because the people, supporters of Young Africans are very lovely. So we're going to expect a lot because we are supporting the team and the players, they have the spiritual of getting results, of aiming high. That's why me, I don't bother to be arranged with any team that comes in front of us, as we are able to face it. Yeah.
Shukran sana.
Yes, then last word, I want to send the To A special message, special nisije nikachapia.
Last word to whom? Special message kwa nani?
This is a special message to Haji Manara.
Haji Manara, okay.
I wish to meet him because I'm a supporter of Young Africans and I appreciate him. Rather than creating a lot of opportunities in football, category, yani ya kuipaisha football yetu to be known. It's obvious ame create opportunity, job opportunities kwa vijana kama nyie. Sijaona kwamba kijana mwingine tofauti ambaye ni wale wanaojulikana wamekuja kufanya kazi kwenye Manara TV. Amewapromote wale vijana ambao ni wadogo, amewa brought up. Hii ni part of job opportunity ame create, sio wale wale ambao tunawaona kina Maulidi Kitenge ndio wanakuja kufanya kazi kwa Manara TV.
Kitu gani hasa unakimiss kwake?
Kitu gani mimi
Tangia labda yupo kifungoni, hahusiani na mambo ya mipira mipira.
yeah.
Kitu gani hasa unakimiss na unakikumbuka na unaona kabisa hapa angekuwepo Haji Sunday Manara Bugatti, mambo angenyooka?
Even Sunday, Haji Sunday Manara hata akikohoa tu, it's already, yani ni msemo. Akifanya ni msemo tayari.
Kama Konde Boy.
Kama Konde Boy hata akiamua apige mwayo, ni msemo tayari. Kwa hiyo kwenye football tunamisi vitu kama hivyo, mfano kama yani anaweza akasema let's say msamiati fulani ukapaa ukaenda tukautumia and yani ukawaumiza watu, ukaumiza timu pinzani. Kwa hiyo ni vitu fulani nimevimiss kwake. It's so lovely kwamba asingekuwa lovely, let's say yani kuna watu wengine tusingewaona hapa, yani kama hivyo. Kwa hiyo I just appreciate and I meet Pablo, I know Pablo will make me meet him when he is back.
Don't worry. Okay.
Yeah, I appreciate and continue to watch Manara TV.
Shukran sana.
Okay.
E bwana, huyo ni Lina Yanga. Kwanza sifa kubwa ya mashabiki wa Young Africans, English huwa ina flow yenyewe, haihitaji papara, haihitaji pressure, ina flow yenyewe as much as wewe mwenyewe unahitaji kuongea. Ni message fupi kwa Haji Sunday Manara, bosi na mmiliki wa Manara TV. Wengi wao wakitamani kumuona akirejea katika shughuli zake za kila siku kuhusiana na mpira wetu wa Kitanzania, lakini bahati iliyoje kwa Lina Yanga ni kutamani kukutana na Haji Manara face to face. Sisi kama Manara TV acha tuhifadhi hiyo na tumsubiri mmiliki harudi hapa Tanzania na tuweze kutimiza ndoto yake, lakini makubwa zaidi ameweza kuiongelea klabu yake ya Young Africans katika michezo inayofuatia kati ya Young Africans dhidi ya AS kutoka kule Djibouti na michezo mingine ya ligi kuu ya NBC. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni Super Giant Amosi ambaye ananifanya ninang'aa, lakini sura bado inakataa. Hii ni Manara TV, usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kutufollow kupitia Instagram page ya Manara TV. Bye bye mpaka.